Unapenda papam pam pam, nipe pepe mpe mpe. Unapenda papam pam pam, utatoa pepe mpe mpe. Usipende bure bure, utauponza, utauponza moyo, utauponza. Unapenda meshangazi ngazi, utauawa, utauawa bure, utauawa. Na kama nataka kukupata kupa, punguza pupa, kichupa usitupe chooni. Utamu nakuja nakata, nakuja nakata. Dunia tamu, dunia chungu, dunia tamu, dunia chungu, ah, dunia tamu, dunia chungu, ah, dunia tamu, dunia chungu. Uzuri mzuri lishe bwana lolo tamu aswa, ila za ndani ana umeme, ananukia uturiri, pesa na zozo nyingi aswa, ila za ndani ana umeme. Oya usompenda kaja itakiriku itakibajaji amisheni virago. Na kama nataka kukupata kupa, punguza pupa, kichupa usitupe chooni. Utamu nakuja nakata, nakuja nakata. Dunia tamu, dunia chungu, dunia tamu, dunia chungu, ah, dunia tamu, dunia chungu, ah, dunia tamu, dunia chungu.
Mambo mazuri zaidi, dakika ni ya 43, bado dakika 17. Kama unawasha bonge la radio, tunakuambia tuko na Ali Kamwe ameshafika hapa, lakini asante Crown TV imewashika, iko ndani ya kisimbuzi cha Azam TV chaneli nambari 415 kwenye dish pale. Inakuwa tena safi zaidi. Wewe hakikisha unawasha na unatusikiliza pale, tunasikika uzuri zaidi. Nimependa sana Kamanda Geoff Lea amekula uzi hapa wa kijani.
Uzi mzuri huu.
Si nilikuambia usubiri uzi uje kwanza. Umeona sasa uzi ni mzuri. Angalia sasa hiyo Crown Sports hiyo. Kamanda amependeza sana na jezi mpya kabisa.
Maalum kabisa kwa ajili ya Crown Sports. Hii tutaiweka kwenye frame hiyo. Alafu ofisini kwa CEO pale tukaiweke bwana.
Kabisa kabisa. Mambo mazuri kabisa, na kama uko na sisi pia YouTube pale, asante wote, akiwemo Tajiri Mo yuko na sisi, akiwemo Akili Mzigai ameshaingia, Yasi na Bibu wote wako.
Tajiri Mo huyu huyu.
Amna Mo wapo wengi bwana, matajiri ni wengi bwana. Arafa Saleh yuko ndani ya nyumba na mkali wa dimba, shika dimba tuendelee. Ali ameshaingia ndani ya bomba hapa.
Ali, uko poa?
Niko poa bwana, alhamdulillah. Vipi nyie?
Bana.
Mimi ni wa kwanza kuuliza hii 90 maana yake nini 90?
Yes. Hii 90 hii ni umri wa klabu yetu.
Ah, okay.
Yes, sababu ukiangalia hii jezi ya nyumbani kwenye pattern hii inaonyesha 1935.
Naam.
Okay.
Ni mwaka ambao Yanga ilianzishwa.
Sawa.
Kwa hiyo 90 ambayo iko Afrika ina represent ukubwa au ukongwe wa taasisi hii kwenye mpira barani Afrika.
Okay, sawa. Sasa kabla ya Ali Kamwe kuzungumza mengi, hayo jezi umeiona? Manake ulisema hujaiona kwa macho yako.
Nilikuwa naona unajua picha na
Naam. Filter za kutosha nini?
picha hata mwanamke unaweza ukamuona kwenye picha akafika ukasema sio wewe. Kwa hiyo na akakwambia mimi sio picha.
Bwana umesikia hiyo?
Nimemuelewa.
Akafika.
Na ukasema bwana sio wewe bwana. Kwa hiyo nimeiona hapa. Iko siko
Oh,
Lakini hiyo iko pande mbili nyuma.
vizuri.
anakuwa amekuja na watu wa delivery au?
Iko pande mbili hiyo. Hata wanawake pia wanaweza wakawatumia picha, alafu ukafika wakasema sio wewe. Kwa sababu unajua
Na akakuuliza bwana, mbona nilikuwa namuona, sio unaambia hamna, wewe ulikuwa unaona picha.
unamwambia sasa yule ni kabla hajatumia visungura.
Hiyo tukizima mic hapa kuna story nitawapa. Hiyo mimi ishai kunitokea hiyo.
Okay. Sasa nimemuuliza hayo kwa sababu wakati tunafungua kipindi hapa Alisema jezi hajaziona kwa macho yake.
Yeah.
Sasa umeziona kwa macho yako mawili.
Yeah.
Hebu naomba ishike hiyo jezi hayo.
Jezi nimeshika ni nzito.
Unasemaje?
Jezi iko sawa sawa. Jezi iko sawa sawa.
Umekubali?
Kola hiyo nimependa hiyo.
Unajua mimi nilikuwa nipenda ile ya njano, lakini nahamia hapa.
Mwenyewe njano.
Unakumbuka mwanzoni wakati tunaanza nilisema kwamba unakumbuka hapo mkayo uliniuliza nikakwambia ile ya kijani kwangu mimi ndo namba 1 yani.
Naam. Nahamia hapa.
Yes.
Kamanda, sema neno. Umeitinga jezi.
Mimi niliipenda zaidi ile nyeusi.
Naam. Nyeusi.
Nyeusi ile.
Naam.
Lakini hata hii ni nzuri kusema ukweli. Wala sijaikosoa vyovyote. Mimi nilisema tu kwamba zile za zamani mimi za sheria zile zilikuwa zinanivutia mimi kama mimi.
Naam.
Lakini hii jezi nzuri na concept kwa mfano ya kuweka umri wa miaka 90, kuweka mwaka kwenye design hapa katikati ni sio mbaya.
Ndio. Evans
Bado nasimama na jezi ya njano.
bado nasimama na njano.
Vilivyo.
Sasa unajua hapo ndio kufanikiwa kwa taasisi.
Naam.
Yaani unapotoa jezi tatu na pakaibuka mijadala, mmoja akasema labda nyeusi, mmoja akasema njano, mmoja akasema kijani, ndio kufanikiwa sasa kwa taasisi kwenye huo mradi.
Naam. Ya. Ndio.
Ingekuwa jambo baya kama watu wangesema jezi zote tatu hakuna inayofaa, lakini ikatokea mmoja anasema bwana, kwenye hizi tatu mimi naondoka na nyeusi, mimi naondoka na ya njano, ndio biashara ya jezi inakuwa imefanikiwa hapo.
Kabisa. Naam. Okay, sawa. Kamwe sisi hapa tumetoa maoni yetu. Kwanza, mapokeo ya uzinduzi wa jezi upoje mpaka kufika sasa saa 3:47?
Sasa kuna vitu viwili hapa.
Naam.
Kuna mapokeo ya kibiashara na kuna mapokeo ambayo yanakuonyesha public ilivyo react.
Naam. Naam.
Ni vitu viwili tofauti. Public inaweza ikareact very positive kwenye product, alafu mauzo yakawa yako chini.
Naam. Kabisa.
Inaweza public ikareact negative, mauzo yakawa
Kabisa.
Juu.
yako juu. Sisi tumefanikiwa kwenye vitu vyote viwili.
Okay.
Na kwenye biashara ambayo kunahusisha hela 100%, sisi kwa kipindi cha miaka 4 ukifuatilia hapa, tumekuwa tukitoa product bora za taasisi kwenda kwa wateja.
Ndio. Yeah.
Kiasi ambacho mwaka huu tumepima sasa, ule ubora ambao tuliwekeza malipo yake tunaanza kuyaona. Nafikiri mtamsaidia yenyewe kufanya pia research, sababu si ya tafiti za timu nyingine.
Yeah.
Sisi for the first time tumetangaza pre-order. Watu kununua jezi mapema kabla hazijatoka. Na zaidi ya 70% ya jezi zilikuwa zimeshanunuliwa. Yaani kwa mfano huu mradi wa kwanza umekuja na pisi 400,000.
Yeah.
Okay.
Huu wa kwanza hii, maana hii jezi inapotoka hizi shaka na biashara yake, ukiwa mgeni unaweza ukaingia kichwa kichwa ukapigwa.
Yeah.
Unaanza kwanza na phase ya kwanza ambapo unajua soko na masoko, tunakwenda kwenye wiki ya wananchi hapa, unapima reaction ya watu na nini.
Uone soko lilivyo.
Kwa hiyo hizi pisi 400,000 zilizokuja hizi, 70% zilishanunuliwa kabla jezi haijazinduliwa.
Ndio. Oh.
Tafsiri yake hiyo ni trust kati ya product na mteja.
Na.
Yaani mteja anaiamini hiyo bidhaa bila hata kuiona, anaweza kuilipia.
Bidhaa. Ndio.
Ndio maana ya mtu kufanya pre-order. Sasa kwa 70% jezi kuuzika mapema ilikuwa inatupa picha kwamba kwenye biashara tukizindua mambo yatakwenda vizuri.
No.
Na tumepima hilo jana, tumezindua saa 6 mchana, tumeanza kuziuza pale makao makuu mpaka inafika saa 2 usiku ambako tunafunga. Na mkumbuke jana ni Jumapili, kawaida mjini hakunaga watu wengi sana ambao wanaingia Jumapili.
Yeah.
Maana yake ule umati uliokuja Jangwani ni umati ambao ulitoka nyumbani kwenda kufuata jezi. Sio mtu katoka nyumbani kaenda kwenye biashara Kariakoo alafu kapitia jezi.
Yeah.
Huyu katoka nyumbani Jumapili kaja kufuata jezi Jangwani. Jana pia tuliuza pale zaidi ya 80% ya mzigo ambao kama club tulikuwa nao. Sababu mzigo umegawanyika huko. Kuna wafanyabiashara wa jumla ambao wamenunua, kuna GSM mwenyewe ambaye anauza, lakini sisi kama taasisi mzigo ambao tulichukua 80% tulikuwa tumeuza.
Okay.
Kwa hiyo kibiashara numbers zimetusupport kuona kwamba tumefanya kitu kizuri.
No.
Lakini sasa kimapokeo public ilivyozungumza, si tumeona ni very positive. Unapozindua jezi pakawa pana mijadala tofauti tofauti kuhusu product yako, very positive kwamba mimi naona hii ilikuwa hivi, mimi naona iko hivi, hii iko hivi, ni jambo zuri kuliko ukazindua alafu pakawa kimya. Yani nobody ana discuss kuhusu product yako. Hiyo sasa ndo mbaya, yani mapokeo ya public yanakukataa.
No.
Lakini tumezindua product katika namna ambayo sisi tunaamini kama Young Africans kwa dunia ilipo sasa hivi ndio namna sahihi ya kulaunch jezi.
No.
Wengine wanaweza kuamini tofauti, lakini tukiitazama trendi ya dunia, Kwenye masuala ya kulaunch jezi, tulivyofanya sisi ndio namna sahihi ya kulaunch jezi.
Okay.
Kwa nini nasema hivyo? Unapo launch jezi, kitu gani cha kwanza ambacho unakiuza? Ni product yenyewe. Yaani hauuzi story nyingine pale. Unauza product yenyewe. Kwa hiyo unatakiwa upunguze shughuli nyingine, ufanye shughuli yenyewe ya product iwe kubwa, ili watu focus yao wao wanaizungumzia ile product na waangalie maeneo gani unaweza ukamshawishi mtu kufanya. Kama nakumbuka miaka ya nyuma sisi pia tulikuwa tuna namna nyingine ya kuzindua jezi. Tulikuwa tunakwenda labda kwenye maukumbi hivi, tunafanya ma event kama nakumbuka. Tulikuwa tunafanya mambo hayo.
Yeah.
Lakini tulikuja kugundua in return zile shughuli zote una invest a lot of money. Maana unajua ili ufanye event una invest a lot of money kufanya event.
Yeah.
Tukagundua return yake na mapokeo ya public sana sana yanakuwa mapokeo mabaya. Mimi nitakwambia ukweli, fanyeni hii research. Unakwenda kuzindua jezi kwenye event. Sisemi kama ni kitu kibaya, na ni experience yetu sisi. Ieleweke vizuri, simzungumzie mtu hapa. Nazungumzia experience ya Yanga ambayo tumeipitia kwenye launch za namna hiyo. Alafu tukio linakuwa liko live. Si ndio eh? Watu wana nini? Ukiwa uko live, tukio linaendelea, jezi na launch mtu kaivaa, alafu kuna mtu mmoja ana simu akiwa anafuatilia live, anaipiga picha na simu yake ile product kupitia kwenye TV, alafu anaipost. Quality lazima itapungua tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo unakuta picha yako ya kwanza ambayo inasambaa kwa sababu mtu kapiga picha pale, inaweza kuwa na athari kwenye biashara yote utakwenda kuifanya. Kwa hiyo tulifanya research yetu, tukafanya research, tukaona kwamba twende namna ambavyo dunia inaenda. Sasa hivi Real Madrid wakitaka kuzindua jezi, watakupa picha yao ya jezi. Wewe utaiona. Ukiona Manchester, ukiona sio Liverpool, watakupa jezi yao. Bwana, hii ni home kit, hii ni away kit, hii ni third kit. Wamemaliza.
Yeah.
Na pia inawezekana kwa hicho ulichokisema, it's possible pia unaweza kama lengo ni kwamba inabidi ufanye event.
Discussion inaendelea pale.
Kwa mfano kama nyinyi jezi yenu mmeshaizindua hivi, bado mnaweza mkaifanyia event, mkafafanua, mkaeleza the story.
Bado unaweza ukafanya event sasa, yes.
Maana unajua design inakuwa nzuri pale ambapo inazungumza, inasema story.
Yeah.
Umeona kama hivi Ali alivyosema kwamba hii 90, hii sijui 1935, unaweza ukazindua jezi alafu bado ukafanya tukio.
Ukaendelea kufanya matukio, yes.
Na swala la msingi linakuja hapo hapo. Jezi zenu mnapozizindua huwa zinakuwa na maudhui ndani yake. Na maudhui haya yana maana kubwa sana. Hivi sasa mmekuja na 90. Na kwa nini jezi zenu huwa mnaambatanisha na maudhui ndani yake
Nafikiri ni
tofauti na klabu nyingine?
tofauti na klabu nyingine, yes.
No.
Ni kuangalia nature ya wateja ambao tuko nao.
Ndio.
Nature ya wateja ambao tuko nao wanapenda vitu gani. Tulikuwa tunatoa jezi miaka ya nyuma hazina story behind kwenye hizo jezi.
Yeah. No.
Lakini katikati hapa tulivyoanza kujaribu hivyo, tumeona kuna mapokeo chanya.
Oh.
Kwa hiyo tukasema tuendelee hapa kwa muda. Sio kwamba itaendelea muda wote. Inaweza kafika time tuka change kwa sababu it's all about designing tunachokitaka.
Ni kweli.
Lakini nature ya wateja wetu na biashara tunayoifanya, watu wanapenda hizi story ambazo zipo kwenye jezi. Kwa hiyo kila mwaka wabunifu ambao tunafanya nao kazi, jukumu lao la kwanza ni kuiangalia taasisi, kuangalia vitu gani vinaweza vikampendezesha yule mnunuzi ambaye anakuja kununua product yetu. Kwa hiyo tumeendelea na desturi hii. Ukiangalia mwaka huu jezi yetu ya kwanza imezungumza historia ya club kwa maana ya kuanzishwa kwake.
Ndio.
Jezi ya pili ambayo ni jezi ya away ile ya njano tumeiweka tukio ambalo linahusianisha utani wetu wa jadi sisi na Simba Sports, iko pale. Ni tukio ambalo kwa nature ya wanunuaji wa product yetu ndio vitu ambavyo wanavihusudu.
Wana. Na.
Yaani mtu anahusudu jezi yangu iwe na story fulani kwa ajili tu ya kutamba, kwa ajili ya kuvimba.
Yeah.
Lazima tumfikirie. Si hatujiuzii wenyewe jezi, tunawauzia mashabiki wetu. Kwa hiyo na wao wawe part of and parcel ya kufurahia product yao.
Yeah.
Jezi ya tatu inazungumza historia ya klabu hii kushiriki kwenye harakati za uhuru wa taifa hili.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia jezi zote tatu zina story ambazo zina historia ya club, lakini pia tumemzingatia pia mteja.
Na hapo hapo walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Tano.
Dhamira ni nini ya kuweka hivi? Japokuwa umezungumza, lengo ni nini? Mnatuma ujumbe gani?
Lengo sisi ni kufurahi tu. Lengo sisi ni kufurahi tu. Ukiwa umepokea tofauti, maana yake sisi hatukufikiria wewe.
Ndio.
Sisi tulimfikiria mwananchi wetu, mshabiki wetu aenjoy akiwa amevaa ile jezi.
Oh. Naam.
Na sio siri walisepa kweli. Yaani sio kama jambo tulilolitunga, ni kweli walisepa. Sasa nani ndio hapo jiwe lipo gizani. Ukipiga kelele maana yake ni wewe ulikimbia, unaelewa? Kwa sisi tumemfurahisha tu mwananchi wetu.
Mwananchi.
Bwana walisepa.
Naam.
Na ukiangalia vizuri ile jezi ya njano sio kwenye gari ese. Utaona kuna watu wanakimbia kimbia hivi. Wale ni watu ambao sisi tuliwashuhudia kwa macho yetu machinani wakiwa wanatoka Nduki. Kwa kama kuna mtu unamfahamu sura zake utaziona pale.
Ndio.
Mimi kuna mmoja nimemngamua pale, yupo. Katika zile sura kutoka Nduki juu hapo. Wapo wale ni watu kabisa ambao sisi tuliwapiga picha wakiwa wanasepa. Na chini hapa tumeweka kile kiatu, ni kiatu kilichokiokota kile Benjamin Mkapa. Kwenye mbio mtu mmoja akavua kiatu, tukakichukua tukakitunze kwenye historia kwamba hawa waliosepa ndula yao moja ilibakia hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu alipoteza kiatu Machi 8 Benjamin Mkapa, hicho kiatu nacho. Ni vyema aje makao makuu tumrudishie kiatu chake.
Naam. Kuna mtu amenitumia ujumbe hapa kwamba pengine ni cha mwenyekiti. Sasa mwenyekiti ni wengi, sasa ni yupi sasa?
Wenye viti ni wengi, alafu kuna wenye viti wa timu, wa matawi.
Kwamba ndo aliacha ndula. Kwamba mwenyekiti ndo ameacha ndula.
Kiatu kiliachwa pale shehe.
Bwana designer wenu ni nani?
Naam. Naam.
Swali zuri sana na watu wengi wamekuwa wakijiuliza hilo swali ya designer wa Yanga, na swali limekuja baada ya Sheria Ngowi kuondoka.
Naam.
Sisi kama mnakumbuka, tulisaini mkataba na GSM kama kit manufacturer na kit supplier. Sio kama unaelewa vizuri eh? Kit manufacturer kwa maana atatengeneza jezi yeye na ataisambaza yeye. Kupitia GSM ndio akamchukua Sheria Ngowi. Sio kama ni Yanga tulimchukua Sheria Ngowi. Sisi Yanga ni sawa sawa sasa hivi ukafanya biashara na Adidas. Wewe hutaki kujua Adidas tena design jezi zao. Sio kama unaelewa vizuri, au ukafanya biashara na Nike. Hautaki kujua tena na design na Nike jezi zao. Wao ni taasisi wanajua wanavyofanya. Sisi tulisign na GSM kama kit manufacturer. Yeye sasa ndio akamtafuta designer wake ambaye alikuwa ni Sheria Ngowi kuja kudesign jezi zake ambazo anakwenda kuzitengeneza. Kwa hiyo mwaka huu tena sisi Yanga hatutaki kurudi kumuuliza, bwana designer nani? Hiyo ni swali ambalo GSM mwenyewe wanalijua kwa sababu ndio tumewakabidhi jukumu la kutengeneza jezi zetu. Sisi kama mashabiki, wanachama na viongozi ambao tulimpa hilo jukumu, ikifika muda wa jezi tunataka jezi zetu.
Japo hali GSM anakwenda kuproduce kits za klabu yenu. Na hata akimtafuta mtu mwingine, huyo mtu atadesign vitu vya klabu yenu. Na ninyi ni wanachama huku, watu ni klabu ya watu. Wakati sheria yupo, kuna vitu vilikuwa vinafanyika na ninyi mnaona. Hata kama mmuulizi GSM, lakini mnaona mapokeo.
Yes.
Watu huku wanasema bwana mambo ni mazuri, na huyo mtu anaondoka.
Mazuri.
Klabu pia mnayo room ya kujua kwamba hichi kinachokuja kwetu ambacho tunaenda kuwapa watu huku kiko katika ubora wa namna gani, anapotoka mtu fulani au anapoingia au hayupo.
Sasa ni muhimu, lakini unajua unapompa mtu jukumu la kutengeneza jezi,
Ni muhimu sana pia wanayanga kujua. Ndio.
No.
anaweza kumtumia designer mmoja au anaweza kuamua akaunda department ya kuwa na designers wengi. Kwa hiyo ukianza kuelezea designer nani moja moja, pengine miaka ya nyuma GSM aliamua kwa designer mmoja na wakamtanguliza mbele, pengine sasa hivi wamechange wana designer wengi, inabakia kuwa jambo lao kama kit manufacturer ambalo sisi hatuwezi kuliingilia.
Yeah. Na.
Na mmeona utofauti wa wakati huyo designer aliyekuwa mbele anafanya na sasa hivi kuna utofauti umeonekana?
Yes, ubora umezidi kwenda juu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.